Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Simon Sirro amewaagiza makamanda wa polisi wa wilaya kushirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa na kuhakikisha kila baada ya wiki 2 wanakutana na kupanga mipango mikakati wa kupunguza uhalifu kwenye maeneo yao. IGP Sirro ameyasema hayo akiwa mkoa wa kipolisi wa Ilala, ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake ya kukutana na watendaji mbalimbali wa serikali ikiwemo wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji wa kata pamoja na watendaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi.
Wale wote wanaovunja sheria washughulikie kwa mujibu wa sheria. Ma-OCD, wenyeviti wa serikali za mitaa wako chini yenu, shirikianeni nao kuhakikisha kwamba mnabaini, kuzuia na kupambana na uhalifu kwenye mitaa. Lakini kubwa zaidi, hakikisheni kila baada ya wiki 2 mnakutana na wenyeviti wa serikali za mitaa kwenye mitaa yenu, kwenye vituo vyenu, kwenye ofisi zenu na kupanga mipango mikakati ya kupunguza uhalifu kwenye mitaa. Hainifurahishi, hainiingia akilini hata siku moja kuona mwenyekiti wa serikali za mtaa ananyanyasika, anaonewa na kikundi cha watu wakati wanasimamia sheria na wewe OCD upo. Ukifanya hivyo na kupata taarifa za kutosha, tutakuwajibisha wewe kwa sababu hujui wajibu wako. Lakini ndugu zangu wenyeviti wa serikali za mitaa, mnasimamia sheria, msio watu wa kwanza kuvunja sheria. Lakini swala hili la vikundi vya ulinzi shirikishi, kuna halmashauri zimetunga sheria ndogo ndogo, kulipa faini 50,000 au kwenda jela miezi 3. Ma-OCD, simameni hilo. Wale wasiotaka kufanya ulinzi shirikishi, hakikisheni mnawasaidia wenyeviti wa serikali za mitaa ili sheria ichukue mkondo wake.
Kufanya kikao hiki wala hukukosea, na sisi tulitarajia kwamba tutapata kikao kama hiki na tutapata fursa ya kuweza kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na swala la ulinzi na usalama katika wilaya yetu hii ya Ilala, lakini na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla. Sasa mimi nimekuwa kama mtangulizi ambaye nakiri kwamba kweli Dar es Salaam hususan pia katika wilaya yetu ya Ilala lipo tatizo ambalo linatakiwa lishughulikiwe tena kwa haraka na kwa kutumia nguvu kubwa. Mheshimiwa IGP na makamanda wote wa polisi, sasa imefika wakati tuchukue hatua, tuchukue hatua pasipo kuangaliana usoni, kwa sababu wanaofanya matukio haya wengine ni kaka zetu, ni dada zetu, mama zetu, ndugu zetu. Sisi ni viongozi katika maeneo yetu, wakati mwingine huwa tunayatolea taarifa, yapo yanayofanyiwa kazi na yapo ambayo hayafanyiwi kazi. Sasa leo tutoke na msimamo katika kikao hiki kwamba ifike wakati kama viongozi wa kiserikali tunapowasilisha jambo katika vituo vya polisi, tunapowasilisha jambo katika vyombo vya ulinzi na usalama, basi hatua zichukuliwe. Hii itatusaidia kuona kwamba taarifa tunapoziwasilisha zinafika, lakini pia zinachukuliwa hatua kwa wakati unaokusudiwa.
Uwepo wako hapa sio wa kuchokoa changamoto tulizopitia, ila wa kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mtaa wetu kwa wananchi tunaowaongoza, kwa kushirikiana nanyi, kwa sababu ndio kazi zenu. Kila mmoja atimize wajibu wake. Tuache changamoto ambazo zimepita, dosari ambazo tumepitia. Wenye viti wote hapa tukiongea kwa kuchambua dosari, yapo mambo mengi. Yule askari mwenye mashaka naye tulete taarifa sasa rasmi, kwa sababu tunafahamu wahalifu tunaishi nao kwenye maeneo yetu, ni marafiki zetu, ndugu zetu, watoto wetu, majirani zetu. Wakati mwingine tukipeleka kwa taarifa za wananchi kuchoshwa naye kwa matukio ya uhalifu, baada ya siku 2 wako mtaani. Basi wale ambao tunawaleta kwa kupitia mikutano yenu, tunaomba Tutoe taarifa kwenye ofisi zetu tukifanya mikutano. Wale vijana wanaoonekana ni wasumbufu kwenye mitaa yetu, wananchi watakapowataja majina na wenyeviti tutakapothibitisha, basi tunaomba tushirikiane nanyi, angalau mwachukue muwahifadhi vituo vyenu vya polisi kwa kuwapa taratibu za wanavyotakiwa kuishi katika nchi yetu. Lakini pia ninaamini mna mashamba na bustani, wapelekeni wakalime hata miezi 6, alafu ndio warudi mitaani.